Wa Kimaasai ambao pia hutambulika kama Wamorani hujulikana kutokana na mavazi yao au hata ile mitindo yao ya nywele. Lakini mjini Mombasa, baadhi ya Wamorani wameitelekeza shughuli ya kuwachunga mifugo na badala yake kujihusisha na biashara ya ususi wa nywele. Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, msimu wa Krismasi na hata mwaka mpya umewaletea wateja tele.
Wamebadili utamaduni wao wa kuwa vijana wa Masai almaarufu Wamoran kusongana nywele kuwa kitega uchumi, ambapo sasa wanawasonga kina dada nywele. Mitindo ya rasta na usongaji sampuli hii ikivutia kina dada wengi.
Hii ya rasta yote na usi ile tunasonga, lakini hakuna design nyingine tunasonga, ni twist peke yake.
Msimu wa sherehe huwapa faida sihaba kutokana na idadi kubwa ya wateja wanaojitokeza.
Kusonga hii twist tunasongaga ile nywele yetu ile ya mrani, ndo tunajua hivi. Na sasa tukakuja huku, na sasa huwa warembo wanapenda sana hizi nywele kisongwa na Masai, sababu hii ya kwetu ni inakaa tight.
Kichwa kimoja husongwa kwa muda wa saa 3 ikiwa msusi ni mmoja, walakini muda mfupi zaidi wanaposhirikiana kwa kila kichwa.
Hao Masai wako very friendly, eh? So hata ukikuja many times, wanakuwelcome vizuri. Yeah, and then when they do their work they do it with a passion, eh?
Wanaanza ususi saa 12 asubuhi na kufunga saa 3 usiku. Wakati wa sherehe wao hufanya kazi hadi saa 6 usiku. Je, ni sifa zipi zaidi wanazolimbikiziwa na wateja wao?
The only thing, sasa wataanza kupiga tu stories zao, hata waimbe wimbo zao za Kimasai, so they entertain you. Alafu they won't mind you. Watamaliza, the only thing watakwambia, "Hey, mami uko mzuri," yani you feel good.
Zawa ziko neat, then unaweza keti nazo muda mrefu na still wakikusonga wanachukua muda mfupi sana compare na hizo saluni zingine.
Wameacha ufugaji na wanaume hawa wa Kimasai wakaingilia ususi au usongaji nywele, na inavyoonekana wanawake na wasichana wengi wanapenda kazi yao, tajriba waliopata kutokana na usongaji wa wapiganaji wao kwa majina Moran. John Juma, KTN, eneo la Buxton mjini Mombasa.